Bila shaka hujambo mtazamaji wa Mtwara Online TV, karibu katika Morning Kuchele, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kutazama na kusikiliza mambo mbalimbali. Tunakuwa na wageni hapa studioni tukizungumzia masuala mbalimbali, na leo hii tumebahatika kuwa na mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Bi Mariam Chaurembo. Tutazungumza naye hapa masuala mawili matatu. Mimi ni Jerry Michael, karibu sana. Karibu sana mkuu wa wilaya katika studio zetu hizi.
Asante sana.
Naam, na bila shaka ni mara yako ya kwanza kufika hapa Mtwara Online TV, tunakukaribisha sana.
Asante sana.
Habari za Nanyumbu?
Nanyumbu hatujambo, sijui nyinyi hapa mjini.
Tunamshukuru Mungu na bila shaka kazi zinaendelea. Tunasema kwamba kazi iendelee na mambo yanakwenda mbalimbali, yanakwenda vile vile vizuri kabisa. Tuna yale ya kuzungumza ambayo mwananchi anapaswa kuyafahamu, lakini pia mtazamaji wetu kuhusiana na Nanyumbu, wilaya ambayo pia unaiongoza, lakini pia imekuwa ikifanya mambo mbalimbali, lakini tumekuwa tukiona kuna miradi mbalimbali ikiendelea pale Nanyumbu. Labda kwa kuanzia tu Nanyumbu, hali ya usalama Nanyumbu ikoje, lakini pia ni nini ambacho mnaendelea nacho kwa sasa?
Asante sana. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Mariam Chaurembo, mkuu wa wilaya Nanyumbu. Hali yetu ya usalama Nanyumbu kwanza ni shwari, wananchi wanaendelea kuchapa kazi kujenga taifa lao. Lakini kwa wakati huu, vitu gani vinavyoendelea Nanyumbu? Kwanza wakati huu ni wakati wa msimu. Kwanza tunafanya maandalizi ya upuliziaji wa msimu wa korosho, ambapo takriban mbolea nyingi imeshakuja ya maji na unga, na wananchi wanaendelea na palizi kwa kuandaa msimu ujao. Lakini vile vile kama unavyoona, unavyojua Nanyumbu hatutegemei tu korosho, tunategemea na mazao mengi. Nanyumbu ni kitovu cha choroko nyingi, Nanyumbu sasa hivi ni kitovu cha mbaazi nyingi na mbaazi nyingi zipo, lakini ni kitovu cha ufuta. Sasa hivi kuna ufuta mwingi ambao minada kadhaa tumeshauza na bei ya ufuta pia nzuri ni 3,000 na wananchi wetu wanaendelea kufaidika. Kwa karibu sana Nanyumbu.
Okay. Asante sana. Labda tukianzia na hapo, kabla kuja kuangalia mazao hayo ambayo yanafanya vizuri hapo Nanyumbu, tuanzie tu na baadhi ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa katika wilaya yako, ni ipi?
Nakushukuru sana. Kwanza wilaya yetu ya Nanyumbu tuna miradi mbalimbali mingi. Kuna miradi ya tunasema miradi ya kitaifa na miradi ya kawaida ya halmashauri. Miradi ya kitaifa kama unapokuja katika zoni hii yote tuna stendi nzuri sana ambayo kwa ukanda huu wote hamna wa kufananisha kutoka hapa mpaka Songea na sehemu nyingine mpaka nchi jirani ya Msumbiji. Kwa hiyo imekamilika 100% na inatumika. Lakini pia tuna miradi mingi kama unavyojua Mheshimiwa Rais, kwanza tunamshukuru wananchi wa wilaya Nanyumbu kwa kutuletea hela nyingi sana. Mpaka tunaposema tumeletewa zaidi ya bilioni 15 kwenye shughuli za serikali. Lakini vile kama unakumbuka tulipata fedha ya corona hapa na tozo. Wilaya Nanyumbu tulifaidika, tulipata vituo viwili vya afya ambavyo kimoja tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumepata na watumishi tayari juzi, watumishi wengi wamekuja zaidi ya watumishi 94 afya na elimu. Kwa hiyo kuna kituo cha afya ambacho suni tunakifungua, na kuna zahanati ambayo pia tumeletewa hela milioni 50 50 kama zahanati 6 7 nazo tunazifungua. Lakini vile vile sambamba na hivyo tumeletewa fedha kujenga jengo la dharura. Jengo liko 99%. Soon 2 weeks after tunafungua nao jengo litakuwa limekwisha. Lakini kama unavyojua tumeletewa hela nyingi sana kwenye shule. Nanyumbu katika mkoa wa Mtwara tunajenga shule ya msingi mpya, yani tumeotesha shule mpya palipokuwa na shule. Kwa hiyo tumeletewa milioni 400 na shule iko asilimia zaidi ya 90 na majengo yanapendeza. Lakini vile vile tumeletewa shule ya kata milioni 470 nayo inaendelea. Tuliletewa madarasa 62, 58 ya sekondari na madarasa 4 ya shule shikizi. Yametimia 100% na viti vyake, na tuseme mpaka hapa tulipo Nanyumbu kwa sekondari hatuna upungufu wa chumba hata kimoja cha darasa. Bado tuna upungufu shule ya msingi na tunajitahidi kwa nguvu za wananchi na sisi kama serikali kuendelea kujenga, na huku serikali kuu inatuletea na sisi halmashauri tunajenga. Lakini sekondari hatuna upungufu wa aina yoyote, mpaka tuna madarasa ya ziada sasa.
Hongereni sana.
Asante sana.
Na bila shaka kwa kuzungumza hivyo inaonekana miradi hiyo inakwenda vizuri na haijaingia changamoto yoyote. Kwa maana ya kwamba pengine labda kungekuwa kuna ucheleweshwaji fulani, lakini karibu kila mradi umesema 90%, mwingine umekamilika. Hongereni kwa sana, kwa sababu tunaona sasa hivi hasa swala la stendi imekuwa gumzo. Ukizungumzia stendi ukanda wa kusini, pengine Nanyumbu umekuwa na bahati kubwa ya mradi huu ambao pengine labda tungeona ungeanzia sehemu ambapo mji umekuwa mkubwa kama Mtwara mjini na maeneo mengine, lakini tayari huko mmepata na jambo zuri. Sasa miradi hii tunaamini kwamba itakuja kuwaendeleza wananchi.
Kama wananchi wao wanapata fursa ya kuambiwa nini kinaendelea katika maeneo yao?
Nakushukuru sana. Kwanza kama tunavyojua miradi mingi ya serikali inatekelezwa kwa tunaita local fundi. Maana local fundi ni wananchi wenyewe wale wa kawaida au mafundi wa kawaida wanashiriki kwenye ujenzi. Lakini tukumbuke kwenye kutekeleza kwenye hiyo local fundi au kuna kamati ya mapokezi, manunuzi na kamati ya ujenzi. Wananchi wale wote wa kawaida wa hali ya chini, mradi ukiwa kwao wanashiriki kwenye kamati. Lakini sisi kule Nanyumbu tuna kitu ambacho tunasema lazima wananchi nguvu zao wajitolee. Kwa wananchi wangu wanajitolea mchanga, wanajitolea mawe, wanajitolea kuja kushinda pale. Kwa hiyo wananchi katika miradi yetu yote wanashiriki 100% na wanashiriki vizuri sana.
Okay. Sawa, tuje kuangalia kwenye korosho. Korosho kwa sasa msimu uliopo ni wa upuliziaji. Na serikali tunaona pia kwa mwaka mwingine imewakumbuka wakulima kwa swala la pembejeo, na sasa inaendelea kusambaza kupitia bodi ya korosho na wasimamizi wengine kuhakikisha kwamba wanapata viuatilifu au wanapata pembejeo hizi kwa wakati. Wakati ambao tunao ndo huu. Tangu wameanza kusambaza hali ikoje, lakini pia tunatarajia nini sasa kwa msaada mkubwa wa serikali ya awamu ya sita ambayo imefanya?
Asante sana. Kwanza nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwakumbuka wananchi wake, kuwaletea pembejeo bure. Manake pembejeo ya mwaka huu ni bure kwa kila mwananchi, na pembejeo imetolewa kwa bodi ya korosho kwa kulingana na uzalishaji. Mpaka hapa tulipo Nanyumbu tumeitoa pembejeo nyingi. Mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 70% au 80% kwenye pembejeo. Na ile pembejeo imekuja imekwenda kwa mwananchi yule mdogo mdogo ambaye kwa namna moja au nyingine serikali ifanye nini ilimlenga apate pembejeo. Toka pembejeo tumeletewa mpaka leo kwetu sisi kama wilaya hakuna changamoto. Pembejeo yote imekwenda kwa mwananchi. Hakuna pembejeo iliyobaki ghalani. Na ambao hawajapata bado pembejeo inazidi kufanya nini? Inazidi kuja kwa wananchi wangu. Kwa hiyo tunategemea kwa ugawaji huu wa pembejeo wa mwaka huu usiokuwa na changamoto, tunakwenda kuongeza uzalishaji zaidi ya mwaka jana. Na tunajua tunapoongeza uzalishaji maana yake ni nini? Fedha inakuja kubaki kwa wananchi ambao kwa namna moja au nyingine itawaendeleza kwenye maendeleo aidha binafsi ya kawaida, lakini na maendeleo ya halmashauri, kwa sababu na sisi tunapata kidogo kwa kuendeleza miradi yetu pengine ya maendeleo na kazi zingine za serikali.
Okay. Changamoto hakuna mpaka sasa hivi. Tunaona kuna maeneo mengine tuliona kuna baadhi ya watendaji hawakuwa waaminifu, pia wakachukuliwa hatua baada ya kwamba pengine wanaficha na wengine wanatafuta kwenda kuuza tena kwa wananchi. Kwa Nanyumbu imekaaje?
So far kwetu mpaka leo hakuna changamoto. Unajua changamoto hazikosi kwa kitu ambacho una involve watu wengi, lakini changamoto kuwa salfa imeibiwa, huyu mtu kagaiwa kwa upendeleo, hakuna. Na kwa sababu kwa nini tulifanikiwa? Sisi kabla hatujagawa pembejeo tulipita kwenye vijiji kuwaelekeza mwongozo mpya wa bodi wa korosho wa kugawa pembejeo. Tulifanya mikutano, tulitumia kama siku 10, mwenyewe nilifanya mikutano mingi kila tarafa kidogo, lakini na watendaji wangu nikawaelekeza wafanye mikutano na mkurugenzi kamwelekeza afanye mikutano. Kwa hiyo tulishafanya mikutano kutengeneza awareness kwa wananchi kuwa nani anatakiwa apate pembejeo. Kwa hiyo ilisaidia kupunguza changamoto zote na ugawaji uliendelea smooth bila manunguniko. Na mwananchi lengo amegawiwa pembejeo.
Okay. Sawa, huko ni kwenye korosho, lakini tuende kwenye ufuta sasa. Na bila shaka ni minada ndio inaendelea kwa sasa. Na tuliona baada ya mnada wa kwanza kufunguliwa pale Masasi, hali ilikuwa imeanza kuonyesha matumaini makubwa kwa sababu ufuta umekwenda mpaka zaidi ya shilingi 3,000. Kitu ambacho pia kwa mkulima kinamsaidia sasa kufanya vizuri zaidi. Nanyumbu pia licha ya choroko mmekuwa mkilima pia ufuta. Na tumeona pia changamoto ambayo inaweza kaonekana sasa hivi labda ni ufumbuzi tu kwamba wakulima wao wanapatiwa labda dawa mapema kwa sababu ya changamoto iliyoonekana kidogo kwenye ufuta. Lakini tuangalie hili ambalo sasa wananchi wako wamelipata, hasa wakulima kwenye ufuta mwaka huu.
Kwanza lazima tukubali kuwa ufuta kwake ni Nanyumbu, sio kwingine kwenye mkoa wa Mtwara. Yaani unapoongelea ufuta unaongelea nini?
Nanyumbu.
Nanyumbu. Kwa sababu mwaka jana peke yake ufuta Nanyumbu imeingiza bilioni 8.
Okay.
Kwa hiyo nategemea mwaka huu pengine nitapiga 16 mpaka 20. Kwa hiyo unapoongelea ufuta unaongelea ufuta wapi?
Nanyumbu.
Nanyumbu. Mwaka jana, kabla mwaka jana kulikuwa na kata mbili au moja nalima ufuta. Lakini sasa ufuta umetapakaa sasa wilaya nzima nini ya Nanyumbu. Na hii bei mwaka huu ilivyokuwa kidogo ni nzuri. Nadhani tukiwaletea mbolea kama Tuna viuatilifu kama tunavyowaletea kwenye korosho, uzalishaji mwakani utakuwa mkubwa sana. Na ukiangalia sasa hivi bei ya ufuta ifika 1000, mnada juzi 1000 mpaka 110, 1000 mpaka 100, 1000 mpaka 97, maana bei ni kubwa zaidi kukompea na nini na mwaka jana. Wananchi wanazidi kuwa na hamu ya kulima kitu ambacho wakienda kuuza bei inakuwa kubwa kuliko na mazao mengine. Kwa hiyo ufuta sasa tunasema ni zao baada ya nini ya korosho, lakini soon tutakwenda ni zao kubwa kuliko nini? Kuliko korosho, kama inaonekana ni inaleta matokeo chanya.
Kuliko korosho. Maana yake ni kwamba sasa kuna haja ya kuangalia ama kuipa pia kipaumbele. Kama korosho inavyopewa kipaumbele, basi ufuta pia uangaliwe hasa na wataalam katika masuala ya kitaalam zaidi. Na uzalishaji huu tunapoangalia kwamba sawa bei inakuwa kubwa, lakini je, wakulima nao wanaongeza uzalishaji, kwa maana kwamba mtu alikuwa na shamba eka 3 ataongeza awe na 5, mwingine awe na 10, au sasa bei hii au na mafanikio haya ndio yatachochea sasa hayo.
Unajua tunajua Mtwara zao kubwa lilikuwa korosho, watu walikuwa walima kitu kingine. Sasa hivi tumesema tunalima korosho, tunalima ufuta, tunalima choko Nanyumbu, tunalima mbaazi, lakini tunalima na alizeti.
Ndio.
Kwa hiyo tulisema tunapotoka kwenye korosho, zao linalofuata ni nini? Ni ufuta. Kwa hiyo tumeweka kwenye kipaumbele ya maafisa ugani wetu wapate kuwafundisha wakulima, kwa sababu kuna wadudu ambao wanaharibu mazao. Kuna kwa sababu ufuta uzoeka umeingia kwenye chama cha ushirika vile vile. Nao hauna kama mfano choko wanauza kinyemela nyemela, wanaweka stock.
Kinyamela.
Kwa hiyo ni rahisi kwanza kujua wanaolima ufuta ni wangapi. Ufuta unatoka kwenye kata zipo. So sio kila kata inalima nini? Inalima mwingine kwa kalima ufuta. Kwa hiyo ni rahisi kwanza kuja kupata database, tuweze kuanza kujipanga vizuri kwa mwakani sasa.
Okay.
Viuatilifu, semina, mafunzo, ili mradi wakulima walime nini? Kwa tija.
Wakati watu wanapata fedha na nini, tunaamini kwamba watu wanaendelea kufanya maendeleo yao zaidi, lakini kikubwa na wananchi hao wanapatiwa au wakulima wanapatiwa elimu ya fedha. Kuna wakati mwingine unakuta sawa wanapata fedha, lakini zinawasaidiaje wao kuendelea kuwasomesha watoto na mambo mengine? Elimu hizi za kifedha wanapatiwa.
Asante sana. Kama tunaangalia sera ya mkoa, ya mkuu wa mkoa, yeye anakuja kwanza kwenye elimu kama unavyoona. Na mimi wakati naingia pale mkuu wa wilaya, tuliona hiyo changamoto kwetu ya elimu ni kubwa, lakini changamoto ya ile hela ambayo wananchi wangu wanaipata, nikisema bilioni 8, ukienda site uioni. Tukasema hapana, tunataka tu reflect tunachokipata na site. Tukasema cha kwanza tuondoe nyumba za nyasi. Tuondoe nyumba za nyasi.
Za nyasi
Mtu akiuza korosho anunue bati 5. Akiuza ufuta anunue bati 3. Akiuza mbaazi anunue bati 2. Mwisho wa siku awe na at least bati 19 ambao atajenga slope ya kuanzia. Ili mradi tuame kwenye nyasi, tuanze tu reflect tunachokiingiza na kwenye uhalisia kipo. Lakini tukaenda mbali. Kwa yule ambaye ana nyumba ya nyasi sasa yeye atafanya nini ile hela yake? Yaani maana yake tunataka tuione hela inafanya nini? Inatumika kwenye mzunguko.
inatumika.
Tukasema yule ambaye mwenye nyumba ya nyasi tunataka yeye achimbe kisima. Kisima cha kawaida tu kile cha kujengea. Maana yake ni nini? Sisi Nanyumbu tuna upatikanaji wa maji asilimia 46. Asilimia 58 wananchi hawana maji. Japo kuna mradi mkubwa wa serikali umeingia juzi, mkataba wa mto Ruvuma unakuja. Japo kuna hela nyingi sasa nini zinakuja. Kiba changamoto tunayo. Tukasema wakati serikali tunafanya juhudi ya kuleta maji kwenye sehemu zetu za makazi yetu, lakini na sisi hebu tuyahifadhi maji ya nini? Maji ya mvua. Kila mtu ajenge tenki la lita 10,000 au 20,000 au 15,000. Maana yake nini? Tunataka tu reflect sasa zile hela anazozipata kwenye msimu wa korosho, either abadilishe nyumba yake au either aweke nini? Aweke maji. Lakini hatujasahau vile vile tumesema kuanzia mwaka huu sisi tuna shida kubwa ilikuwa ya KK, kusoma, kuandika na kuhesabu. Mwaka huu tumesema lazima tufute kusoma, kuandika nini na kuhesabu. Kwanza tunaanza elimu kwa wazazi, lakini tunaanza kuwawajibisha wale ambao tunasema wataalamu, kwa sababu mimi professional mwalimu, haiwezekani mtoto mpaka darasa 3 asijue kusoma. Kuna shida hapo. Hata kama kuna shida kwa wazazi, lakini kuna shida kwa nini? Kwa mwalimu. Sisi tumesema tunaanza kumpima afisa elimu, tunampima mtendaji elimu kata, tunampima mwalimu mkuu, tutampima na mtendaji.
Mwalimu.
Ikifika darasa la pili mwanzoni, kama huyu mtu mwanafunzi hajui kusoma, basi afisa elimu kata bidi utupishe tumlete atakayefanya nini? Kusimamia.
Mwalimu mkuu tupishe tuweze kufanya nini? Ataweza kusimamia.
Sasa
Maana yake nini? Toka kila mtu awajibike kwenye nafasi yake, ili mradi watoto hawa wana Nyumbu, kwa sisi tumepewa dhamana tuwatoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine wakati sisi tupo.
okay. Hongereni sana kwa sababu juhudi ni kubwa sana, tunaona hivyo.
Asante sana. Asante sana.
Mkuu, wakati tunaendelea kufikia ukingoni, sasa hivi tunaelekea kwenye zoezi la sensa tarehe 23 Agosti, ambapo tunaamini kwamba zoezi litakwenda vizuri, lakini hamasa ikoje kwa upande wa wilaya yako? Lakini pia hapa nyuma kidogo kulikuwa kuna sitofahamu kwa baadhi ya watu pengine kuona kwamba sensa inafanywa pengine kwa ajili ya baadaye watu kupata kodi ya kichwa. Wengine wanasema hii inahesabiwa kwa sababu baadaye tutozwe, kila mtu awe anachangia kodi. Lakini tunaona lengo la serikali kama miaka yote inavyofanya, na ikiwa ni awamu ya 6 ya sensa, ni kwa ajili ya kupata idadi ya watu, lakini pia itakayosaidia kupanga mikakati yake na hasa bajeti ya serikali kwenda kuwahudumia wananchi wake. Na hili labda limekaaje kwa Nanyumbu? Tunajua tumebakiza pia siku chache tu.
Asante sana. Sio niseme mipango ya Nanyumbu. Nanyumbu sisi tunasema kwanza hatuna jambo dogo. Sisi ukituanzishia tu kama mpira sisi tunafunga kama maembe.
Okay.
Kwa sisi tulipoambiwa tu sensa tukaanza kujipanga. Tumeanza kujipanga maofisi ya mkuu wa wilaya kwenda kutoa semina kwa wananchi. Tumefanya mikutano kadhaa kwa wananchi wa chini kabisa. Kwanza umuhimu wa nini? Umuhimu wa sensa, kujitokeza siku ya sensa, lakini na vitu vingine, maswali mengine ambayo pengine kwa moja au nyingine wananchi watakuwa nini na maswali. Lakini baada ya hapo tukawaelekeza na watendaji wa kata wapite, wa vijiji wapite na maafisa tarafa wapite. Kwa kwetu hizo rumors zingine kusema kweli hazipo. Tuko tayari kuhesabiwa, tunasubiri siku ifike mimi na wananchi wangu wote.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia hapa, una nini sasa la kusema kwa ujumla kwa wananchi wako, lakini pia kwa wengine wa Mtwara? Naamini pia kuna utalii wa kuja kuangalia kule. Sasa hivi toka Royal Tour imeanzishwa, pia tumeona maeneo mengi ya Tanzania kumbe yapo ya kutembelea. Lakini nami naamini Nanyumbu pia ni sehemu ya kutembelea kwa sababu kuna mwenyewe tu nimewahi kuona mawe yale ya Lumesule pale yakanifurahisha kweli na maeneo mengine hivi. Lakini najua pia kuna baadhi ya wanyamapori ambao wanafika pia Nanyumbu pale.
Asante sana. Kwanza nitaongea mambo matatu. La kwanza nitaongea Royal Tour. Umenifilisi, tunaandaa Royal Tour soon kwa kushirikiana na watu wa TAWA. Na nyinyi tutawakaribisha mwende muje.
Sawa.
Nanyumbu tuna vivutio vingi, tuna mbuga inaitwa, tuna game reserve inaitwa Lukwika Lumesule, kuna mapango ya Habiba, kuna bichi nzuri ya Mto Ruvuma ambayo unaweza kuona viboko, unaweza kuona mamba na vitu vingine. Kuna wanyama wazuri wapo na kuna hizo fukwe nzuri sana. Kwa hiyo tutawakaribisha wakati ukifika. Ni sehemu nzuri sana ya kutalii kama mtalii, kiwa mtalii wa ndani au hata nyinyi wenyewe. Na inaitwa Mtwara Online TV, mnaweza mkaja kutalii.
Sawa sawa.
Lakini jambo la pili, naomba nikuwakumbushe tu kuhusu sensa, niwaombe sana kishafika tarehe 23 tujitokeze wote tukajiandikishe. Hii itatusaidia serikali kupanga mipango yake ya maendeleo. Leo tunajenga vituo vya afya vingi sasa hivi, lakini hatuna idadi ya watu. Lakini tunatoa elimu bure kama serikali. Lakini tunatoa exemption ya dawa kwa kupitia kwa wazee zaidi ya miaka 60, lakini hatuna ile idadi iliyokuwa sawa. Ndio maana pengine kuna wengine wanalalamika, nikienda hospitali sipati dawa, lakini solution ya haya yote tuhesabiwe. Tukishajua idadi yao ni rahisi kama serikali kutoa huduma kwa nani? Kwa wananchi wetu wanaotuzunguka. Lakini la mwisho mimi niwakaribishe Nanyumbu. Nanyumbu ni wilaya nzuri iliyotulia. Nanyumbu tuna shule nzuri sana. Tuna shule moja ya form 5 na form 6 inaitwa Mangaka Sekondari. Mwaka huu imetoa 120, 2 kama 55, 3 3 tu. Na watoto wa kike wamefanya vizuri sana.
Bwana.
Kwa hiyo ni sehemu sana salama.
Hongereni sana.
Watu wako committed, wanashirikiana kufanya kazi, wako na upendo. Lakini niwakaribishe kwenye uwekezaji kama ninavyokuambia. Nanyumbu ni sehemu ambayo inalima mazao yote. Leo karanga Nanyumbu debe shilingi 10,000 mpaka 12,000. Debe ambalo mwaka jana ilikuwa shilingi 4,000. Kwa hiyo fursa ipo. Korosho fursa ipo. Choroko fursa ipo. Lakini tuna ardhi ya kutosha vile ya ufugaji, tunauza vitaru kule vya ufugaji. Kwa hiyo hata kama wafugaji wapo, kuna vitaru vipo, waje kwenye kitaru wafuge kisasa, vitaru vipo na kuna access ya maji na malisho mazuri. Kwa niwakaribishe Nanyumbu kwa uwekezaji, niwakaribishe Nanyumbu kwa kilimo, niwakaribishe Nanyumbu kama kutalii. Kuna mbuga nzuri inaitwa Lukwika Lumesule Game Reserve.
Mimi nikushukuru sana mkuu.
Asante sana.
Karibu tena wakati mwingine. Tunajua una mengi sana ya kuzungumza, lakini wakati mwingine pia tutakuja, lakini tutakutembelea pia Nanyumbu tuje tuzungumze tukiwa site.
Asante sana. Kweli kabisa. Asante sana.
Itapendeza zaidi.
Shukrani.
Kushukuru sana.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, umepata kusikia mengi ambayo yanaendelea Nanyumbu kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu Bi Mariam Chaurembo, lakini amekwambia Nanyumbu hawana jambo dogo, ukiwaanzishia tu basi moto unawaka. Yale mengine mimi simalizii, lakini tutakutana pia wakati mwingine, tufike Nanyumbu tuangalie mengi, mengi ambayo yanaendelea. Mimi ni Jerry Michael, nikutakia wakati mzuri.